Na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Tushukuru Mungu. Baba, ni asante na kushukuru. Ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako Baba, ni neno takatifu kutoka kwako Baba. Ninaomba neema na kibali, ninaomba Mungu, sisi ni chombo tu, ututumie kama chombo chako, ututakase, utusafishe kila maneno itokayo katika kinywa chetu. Mungu, tunaomba uitakase, usafishe. Mungu ni asante, ni mwaminifu. Kila roho zote za kuchanganyikiwa Baba ninaharibu katika jina la Yesu. Mipangilio zote za adui ninakataa katika ibada hii Baba. Neno lako linapohubiriwa Baba, ninakataa kila maroho mabaya zinazoinuka mahali hapa Baba, ninaharibu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba fungue kila mioyo iliyo migumu Jehova Mungu. Baba, leta mawazo yetu pamoja ili tukaweza kusemezana na wewe Baba. Wewe ni mwaminifu, utukufu wako ukaonekane. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana.
Yesu opaki.
Tunapata jinsi Mungu alivyokuwa na Samsoni.
Wayudo kaka Nyasaye ne nitiere kod Samson.
Jinsi tulivyojua habari za Samsoni,
Kaka nwang'eyo sigand Samson.
Samsoni alikuwa ni mtu wa Mungu.
Samson ne en ng'at Nyasaye.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa ametawaliwa na Mungu.
Ne en ng'at ma Nyasaye ne ni kuome.
Tunapata hata kuzaliwa kwake, tunapata ya kwamba ilikuwa wakati mama yake alikuwa tasa.
Wayudo ni kata nyuol mare, wayudo ni ne en kinde ma min gi ne en migumba.
Mama ya Samsoni alikuwa tasa,
Min Samson ne en migumba.
hakuweza kuzaa.
Noonge kod nyalo mar nyuol.
Lakini Biblia inasema kwamba mpangilio ya Mungu ni mwema,
To ndiko wacho ni chenro mar Nyasaye ber.
kwa sababu Mungu alikuwa ni mpangilio mwema na huyu mama,
Nikech Nyasaye ne nikod chenro maber kod miyo.
kwa sababu hata kama ilichukua muda kabla hajapata mtoto,
Nikech kata ka nodeko kapok oyudo nyathi,
lakini kumbuka Mungu alikuwa na mpangilio mwema na huyo mama.
to par ni Nyasaye ne nikod paro maber kod miyo.
Ndiposa wakati mwingine Mungu akatuma malaika wakaenda kwa mama yake ili amwambie kwamba wewe tasa,
Emomiyo thuolo moro, Nyasaye nooro malaika mondo odhi ir min-gi. Ae owachne ni in migumba.
sikia siku ya leo Mungu amekukumbuka na utazaa mwanaume, na huyo atakuwa msaada katika Waisraeli,
Winj odiochieng' ma kawuono. Nyasaye biro pari. Tibiro nyuolo wuowi. To biro bedo kony ne jo-Israel.
na yeye ndiye atasaidia wana wa Israeli kupitia Wafilistia,
To en emobiro konyo jo-Israel kokadho kuom jo-Filisti.
kwa sababu Wafilistia walikuwa ni watu waliokuwa.